Bwana, baada ya mechi ya siku ya jana kumekuwa na malalamiko mengi ya kudhulumiwa ama kunyimwa goli ambalo Dar es Salaam Young Africans walidai kuwa walifunga dhidi ya Medeama Sport Club siku ya jana. Kuna goli moja ambalo kama ulifuatilia mchezo utakuwa uliweza kuliona. Ni goli ambalo Kibabane aliweza kusemekana kuwa ameotea, kwa hivyo refa akaweza kusema ile ni offside, kwa hivyo alikuwekwa kwenye sehemu ya goli. Kwa hivyo hii imeweza kuibua minong'ono ya hapa na pale, malalamiko kwa baadhi ya viongozi, lakini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakisema kuwa lile ni goli ambalo wamenyimwa na lilikuwa ni goli halali kabisa. Moja ya vijana kutoka kitengo cha digital anafahamika kama Privadinho ameandika kupitia ukurasa wake akasema, haya mambo yanaumiza sana, alama tatu muhimu tumenyimwa hapa. Akaonyesha namna gani ambavyo ile offside ambayo ilikuwa inasemekana kuwa ni offside imepatikana. Anasema mambo ya ajabu kabisa haya, lakini comment zimekuwa ni nyingi sana kwenye kurasa wake. Mwijaku anasema Priva, kila siku tunanyimwa sisi. Huyu anasema hapo ndo kuma hamnaga pointi tatu nyepesi, vipi penalti ya Job refa alifunika. Anasema klabu bingwa alalamikagi na wewe unajiaibisha huku, sio shirikisho. Anasema mimi nachojua Al Ahly pointi 5, Belouizdad 4, Medeama 4 na Tantarira pointi 2. Anasema kwa sasa hivi tunatafuta tuzo ya malalamiko Afrika. Huyu anasema kila mtu asimamie taaluma yake. Toka lini refa toka lini ukawa refa wewe? Mnasema mpaka useme afu wewe si Simba, wewe inakuuma nini sasa? Anasema tatu za leo ni mmekutana wachawi wenzenu huko Ghana hao halogeki kengenye. Anasema kila siku hujawahi kukubali au ulilipwa ili kulalamika tu. Anasema hapo mbona bado kuna zile penalty za nje ya box mtakutana nazo Cairo, tabulale. Sisi Utopolo tunasema kuwa Medeama ana pointi zetu 6, tutazipata hata kwa kuliwa na dudu la chuma cha chuma. Anasema ni lazima mjifunze kutoka kwa Simba wenu, kwa mtani wenu Simba. Kama ingekuwa mechi ya Simba ile foul ilikuwa red card ya moja kwa moja, na ile goli alofunga Kibabage refa angeweka ball kati. Mechi hizi zinachezwa kwa mikakati na mbinu nyingi sana. Anyways, bado mna nafasi, fanyeni huo mpango, tafuteni namna ya kushinda mechi zenu za nyumbani. Huyu anasema na bado mtatafuta sana sababu uto kazi mnayo, pambaneni na hali yenu. Anasema VAR ya Jangwani, unajua kuwa jengo limemezwa na maji, ni vyura tu wanasikika. Anasema hiyo ndio imebaki kazi yako, huna jipya. Hii ndio Champion League, sio Confederation Cup. Anasema kula mtoli kaka, nyama ziko chini. Anasema hizi ndio akili za mavi, na maana wewe huoni. Okay, anasema mwambie ukweli kocha, huyu ndio chanzo cha kufeli, maana isitegemee ufanyie wepesi ugenini kwa mpira wa Afrika. Anasema waje tuwapumulie kwenye jukwaa watakoma. Yes, hizo ni comment. Anasema kwenda nyuma mwiko, lakini kocha anatuperisha kwenye sub. Anasema ulikuwa unatuita mwaka robo, ulijua ni rahisi kwenda robo. Anasema na zile penalties za wenzenu walizonyimwa. Anasema mmenyimwa ama mmenyima. Fuata andika, anafuta andika tena kaka, acha jazba. Anasema kocha anauliza kuliko hata huyo refa. Anasema kazichukueni sasa. Anasema hiyo ni mambo ya kawaida mzee Champions, cha msingi ni kocha kubadili muundo wa timu yake, hasa hizo beki zinapanda ila hawana kasi ya kurudi, hasa wakikutana na striker wenye kasi. Pia wachezaji baadhi wanatukaba badala ya kutusaidia, Musonda, Mzize pamoja na wengine. Yes, hizo ni comment. Pia wewe unaweza ukaacha comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa kwetu.